Asante mkurugenzi, nashukuru sana mwenyekiti. Nimetumwa tu kumwakilisha katibu tawala wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo alinipa salamu ya kuwaletea kwamba mafunzo ni nyenzo bora sana, lakini kwenye haya mafunzo tunatakiwa tubadilike sasa. Kama tulikuwa hatujui, na mkurugenzi na mwenyekiti naona walifanya kitu kizuri sana kwamba tukitoka kwenye mafunzo tunaingia kwenye baraza. Sasa tutaona je, haya mafunzo yametujenga? Lakini mkurugenzi, nilikuwa napenda nione au tuwaombe wakufunzi wetu waingize jambo moja kwamba kwenye baraza ni nini kinajadiliwa kwenye baraza, kwamba kitu lazima kianzie kwenye hizi kamati zetu za kudumu ili kije kwenye baraza. Na hao wakufunzi wetu wakituwezesha vizuri, hata angalau vikao vya Serengeti vinakuwa virefu sana, ili watueleze jinsi gani ya kuendesha vile vikao na jinsi ya kuleta mada kwenye baraza. Hii itatusaidia sana kupunguza majadiliano au kuleta vitu ambavyo havihusiki kwenye baraza. Unafahamu baraza ni kikao cha wazi. Kwa hiyo kinajadili mambo yale ambayo yameshajadiliwa kutoka nyuma. Baraza kazi yake ni ndogo sana, kufanya maamuzi tu, sio kuleta mjadala mpya au kuibua hoja mpya. Na waheshimiwa wakufunzi kwa Serengeti unaweza kukuta kwenye baraza linaendelea wakaibua jambo jipya ambavyo tunatamani kwamba baraza ni kikao cha maamuzi ambayo yameshajadiliwa huko nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana tuwajengee uwezo ili wakitoka hapo waende kufanya vikao vifupi lakini vyenye tija katika halmashauri. Lakini mkurugenzi na mwenyekiti tunashukuru sana kwa kuandaa mafunzo haya na kwa kutumia fedha ya mapato ya ndani. Ni jambo jema sana, na katibu tawala mkoa ameshukuru kwamba sasa waheshimiwa madiwani wanaenda kupewa mafunzo kwa na mkurugenzi na mwenyekiti walishirikiana wakaona hichi ni kipaumbele cha halmashauri. Anachotegemea sasa migogoro basi baina ya watumishi na madiwani hapa hawaelewani hapa na hapa itapungua kwa 100%. Kwa tutaweza kuendesha halmashauri yetu vizuri kwa kuelewana, kwa kila mtu kuelewa wajibu wake. Mheshimiwa diwani ataelewa wajibu wake, watendaji wataelewa majukumu yao na wananchi. Maana sisi waheshimiwa madiwani ni wawakilishi wananchi. Lazima tuende turudi sasa, tukishapata hii elimu tuwaambie hata wananchi kwamba tumepata elimu, kumbe sisi tunatakiwa kufanya 1 2 3 na watendaji wanatakiwa kufanya 1 2 3. Hata siku tukihamasishana kwenye mradi uweze kwenda mbele, usirudi nyuma. Kwa hiyo mimi nadhani inatija sana. Lakini mengine Mheshimiwa Dasi ameongea mengi, lakini mimi naomba niseme kwamba tufungue mafunzo haya, naomba nifungue mafunzo haya ili tuweze kupata kitu cha msingi sana, na nadhani mafunzo ya siku mbili lakini yatatujenga sana. Na mimi nadhani kwa sababu nitakuwepo hapa mpaka siku ya baraza, na mimi nitaanza kuassess, nitaenda kumrudishia katibu tawala mkoa kwamba Serengeti wamefanya mafunzo ya siku mbili na tukaingia kwenye baraza. Je, kuna mabadiliko kweli? Waheshimiwa madiwani wameelewa somo na watendaji wameelewa somo. Kwa hiyo mimi kazi yangu nitarudisha ripoti kwamba kweli waheshimiwa madiwani wameiva kweli kweli na watendaji wameiva. Kwa hiyo hata baraza lile liliendeshwa kwa hali ya ustadi wa hali ya juu. Kweli waheshimiwa madiwani wamepata mafunzo, na nitamwambia kwamba tumuombe tena mkurugenzi na mwenyekiti wafanye mafunzo mengine ili waweze kuendesha halmashauri vizuri ili tupate thamani ya fedha. Kwa hayo machache naomba niseme kwamba kikao hichi kimefunguliwa rasmi.